Haya madini tukishakata na kuyang'arisha, maana yake tunakuwa tumeongezea thamani, lakini pia yanakuja kutumika kama urembo kama vile cheni, hereni, pete na kadhalika.
Wewe uko VETA wapi?
VETA Shinyanga. Lakini pia kabla hatujamfundisha mwanafunzi namna ya kukata wala kung'arisha, tunamfundisha mwanafunzi namna ya kutambua haya madini kwamba hii ni diamond, ina sifa gani. Kuna vifaa tu baadhi ambavyo tunahusika na ukataji na vinahusika na utambuzi wa madini. Kwa mfano kuna kifaa ambacho kinahusika na utambuzi wa madini ambayo ni magumu, kwamba dini langu ni gumu. Lakini pia kuna kifaa kinaitwa refractometer ambacho kinatumika kutambua kiasi gani cha mwanga kina akisi kwenye jiwe baada ya kuling'arisha. Lakini pia kuna diamond tester ambayo inatusaidia kutambua almasi. Karibu sana.
Hongereni sana.
Karibu sana. Lakini kutokana na kauli mbiu ya maonyesho haya ya inasema Tanzania mahali sahihi pa uwekezaji na biashara, kwamba tukipata wawekezaji wengi ambao watakuja kuwekeza katika sekta yetu ya madini, hawa vijana watakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi kwa sababu wana ujuzi na wana umahiri wa kufanya hizi kazi. Karibu sana.
Na sasa hivi unajua movie ya serikali ni kutaka hivi vitengenezwe, yaani tuuze kitu kama hiki, tuuze mkufu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitengo cha mashine ndogo ndogo za kurahisisha kazi ili kusaidia wawekezaji kwa upande wa kilimo waweze kupata nafuu na waweze kujenga ile interest ya kuja. Hapa tumekuja na mashine za kupukuchua mahindi kwa mkono kwa wale ambao wanatoa mahindi kwa ajili ya mbegu au kwa wale ambao wanalima katika scale ya kati. Kwa badala ya kupiga kwenye magunia au kutoka kwa mkono, tunaweza mashine rahisi ya ndio.
Itakuwa ya chini kabisa, ya kati kabisa.
Pia wanaweza kwa sababu ina uwezo wa kupukuchua mahindi mpaka gunia 100 kwa saa.
Sasa
Kwa hiyo ni inarahisisha sana. Kwa hiyo kwa serious na hii unakwenda tu haraka haraka, utumii umeme, nguvu zako tu mwenyewe.
anaweka muhindi mmoja mmoja.
Hii hapa ni mashine kwa ajili ya kusaga viungo. Hao wanaofanya biashara za viungo vya chakula, spices, wanapata shida kidogo. Wanasaga kwenye mashine za kawaida hizo za kusaga unga. Kwa hiyo virutubisho na ile ladha, ile flavor, harufu maana yake inapotea.
Na inachanganyika saa ingine na unga wa mahindi uliotoka.
Lakini ukisagia hapa sasa hii ni rahisi kwa sababu unasaga moja kwa moja inakwenda kwenye mfuko. Sasa baada ya pale ile harufu huisikia hata tukisaga hapa. Sasa kwamba sasa, lakini kidogo zile ambazo tunatumia sasa hivi kidogo harufu.
Vyote ni vya mkono.
Naam.
Vyote ni vya mkono.
Kwa ajili ya kuwekea vifaa tofauti, document ama chochote unachoamua kuweka, lakini pia unaweza kufanya decoration ama coffee table. Lakini pia ina sehemu zake za madraw. Hili draw mtu akifungua anaona hapa tayari kamaliza. Lakini pia kuna sehemu nyingine ya kuweza, kuna draw la pili la kuweza kuweka vitu vyako vilivyokuwa viko vya siri.
Wewe bwana. Kwa hiyo mwindi atafikia amemaliza hapa, kumbe bado kuna ndani ya ndani yake.
Amemaliza, lakini kuna vitu viko ndani, kuna ndani yake.
Okay. Hiyo kweli ni ubunifu.
Lakini pia kuna hivi hapa vidogo vidogo kwa ajili ya kuweka yale mapambo ndani ama vitu vidogo vidogo vya kina mama ndani. Pia kuna hii ramani ya Zanzibar, Unguja na Pemba, tukapata neno likaitwa Zanzibar.
Hii ndio ramani ya nani? Unguja na Pemba.
Pia tuna bao hapa la kuweza kucheza wazee, ama ni game ya kupunguza stress. Wazee na mao wakifanya kazi zao wakimaliza na mao kuweza kupata mawili matatu kwa pamoja.
Rosemary Senyamule ni mkuu wa mkoa wa Geita, na leo nimepata bahati ya kutembelea katika maonyesho ya Sabasaba, lakini kabisa katika banda hili la VETA. Taasisi yetu ya VETA tunafahamu kazi yake ni kutoa mafunzo kwa vijana na sehemu kubwa ili waweze kujiajiri. Niseme kuwa nimefurahishwa mno na nimeshangazwa mno na aina ya maeneo niliyoyatembelea katika banda hili, hasa kuona ubunifu mkubwa ambao vijana wanao. Nipongeze sana taasisi yetu ya VETA. Nimeona mapinduzi makubwa sana ya kufikia malengo ya serikali na malengo ya Mheshimiwa Rais kwa vijana kujiajiri. Kwa sababu nimekuta vijana katika tasnia mbalimbali. Kwa mfano tu mmoja, nimekuta vijana wanatengeneza kitu cha walemavu kuweza taa kujiwasha yenyewe, kuweza maji kujifungua yenyewe, au mgonjwa ambaye hawezi kujitegemea kwa huduma anahitaji mtu wa kusaidia muda wote. Sasa huduma kama hizo ni ubunifu wa ajabu ambao sisi kama serikali sasa tunaweza tukapata huo ubunifu tukatumia kwenye taasisi zetu za serikali kama vituo vya afya, hospitalini na maeneo mengine. Lakini kwa kweli nimekuta mapinduzi makubwa sana kwenye kila aina ya ufundi ambao mara nyingi tulizoea kutumia vifaa toka nje ya nchi. Lakini nimeona kumbe hapa hapa VETA na vijana wadogo kabisa wa Kitanzania wanavitengeneza. Sababu nimetembelea maeneo ambayo ni yanawakilishwa na vyuo, Lakini nimebahatika pia kutembelea maeneo ambayo yana wale vijana ambao walisoma VETA na sasa wameongeza ubunifu, wameweza kufanya vitu vyao vyenyewe na wameweza kujiajiri. Ni washauri watu wengi ambao wanaweza kufika hapa watembelee mabanda ya VETA. Na mimi katika mkoa wangu viko ambavyo nimejifunza hapa, nimemwagiza mkurugenzi wangu aje atembelee sehemu fulani ambayo inaweza ikaongeza huduma katika vituo vyetu vya afya. Kuna teknolojia ya kuchemsha maji kwa sola na maji hayo yanajiendesha. Sasa unajua sehemu za vituo vya afya saa nyingine ukisema utumie umeme ni gharama kubwa hata kujiendesha kwa kulipa umeme. Lakini yako maeneo ambayo wagonjwa wanajitafutia maji wenyewe ya kuoga na anapata maji ya baridi. Lakini kwa teknolojia niliyoiona tayari kila mgonjwa atatamani kuoga maji ya vuguvugu au ya moto ambayo hayamsumbui. Sasa waje hapa wajifunze na tuone namna ambayo sisi kama serikali tutaunga mkono juhudi za vijana hawa ambao wamefanya ubunifu wa aina yake, huduma hizo ziweze kutumika katika taasisi zetu za serikali, lakini pia hata watu binafsi katika maeneo mbalimbali ya mahoteli na maeneo mengine. Lakini kwa ujumla wake leo nimefurahi sana na niendelee kupongeza sana juhudi kazi nzuri inayofanya na wenzetu wa VETA ambayo naamini watu wengi bado hawajaifahamu, na niwaambie kuwa kila mtu anayekuja Sabasaba asikose kutembelea banda hili. Kuna mambo ya kujifunza na kuna mambo ya kufanyia kazi. Asanteni sana VETA na hongereni sana.